Habari za wakati huu mtazamaji wa Segerea Adventist Media, hujambo na karibu katika wasaa huu mzuri leo ikiwa ni tarehe 15 Februari 2025, tukiwa katika masaa matakatifu ya Sabato. Lakini leo kuna kipindi maalum ama kuna mada maalum nimeiandaa mbele yako ambapo tutaenda kujadiliana, na hapa nipo na mchungaji Shadrack Masumbuko ambaye ni mchungaji wa mtaa wa kanisa la Pugu. Pastor Shadrack ni miongoni mwa wachungaji ambao ni chaplain ambao wanalea vijana katika jiji la Dar es Salaam, katika vyuo vikuu, vyuo vya kati, lakini katika vyuo vingine vya pwani, na hivyo ni mbobezi na ni mtaalamu pia wa mambo ya saikolojia. Kwa tutakuwa naye kwa karibu kitoa ufafanuzi kuhusiana na mada ambayo tutakuwa nayo mezani, na moja kwa moja nikutajie mada ambayo tuko nayo ni vijana na mahusiano. Basi nikualike utenge muda wako kwa dakika chache zisizopungua dakika 35, ambapo tutajikita kwa kina katika maisha haya ya karne ya 21. Nini maana ya vijana kuwa na mahusiano na kuna faida gani na madhara gani? Basi Pastor Shadrack atatueleza kwa kina. Pastor, habari ya kwako?
Ni njema sana.
Karibu sana katika wasaa huu mzuri. Mtazamaji yuko makini na yuko tayari kukusikiliza. Naamini tutapata vitu vingi ukiwa kama chaplain, ukiwa kama mbobezi wa mtaalamu wa mambo ya mahusiano, lakini pia na mwana saikolojia. Naamini hata saikolojia zetu zitakaa vizuri.
Hakika hakika mambo yatakuwa mazuri bila shaka.
Amina. Basi mtazamaji, ni kualike mahali popote pale ulipo, ufumbe macho, tuombe kwa ombi ili tumkaribishe Roho Mtakatifu, yale yanayoenda kuelezwa na mtumishi wa Bwana huyu akiongozwa na Roho Mtakatifu, basi na sisi tukaongozwa na Roho Mtakatifu kuyafahamu kwa kina na kuyaelewa. Basi Pastor, karibu utufungulie kwa ombi.
Basi na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kutupatia siku ya leo ambayo tumekuja mbele zako kwa ajili ya mada mahususi kwa vijana inayohusu mahusiano hasa katika karne hii ya 21. Naomba Mungu wa mbinguni uwe pamoja nasi, pamoja na mtazamaji popote pale alipo. Utupatie kwa mara nyingine tena Roho wako atufungulie na kutuhekimisha kuelewa yale ambayo tunakwenda kujadili katika masaa haya. Neema yako iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Asante mtazamaji, basi moja kwa moja tuanzie hapa Pastor, nini maana ya mahusiano ama nini maana ya mahusiano?
Ya mahusiano yanaweza yakawa na maana tofauti tofauti kulingana na muktadha wa kile ambacho kinakuwa kinazungumziwa.
Ndio.
Lakini katika muktadha wa mada ya vijana, tunaposema mahusiano tunamaanisha ule muunganiko au mtazamo wa kihisia unaopatikana baina ya kijana wa kiume na wa kike, hasa wanapokuwa wamepevuka, na ile hali yao ya asili ambayo wanayo inawasababishia wawe na hisia za kuwaza kuishi pamoja.
Okay, ndio maana ya mahusiano ni muunganiko baina ya pande mbili kati ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Sahihi, ni muunganiko wa kihisia kwanza.
Kihisia. Okay. Kwanza.
Kwa sababu lazima zianze kwanza hisia.
Oh, Pastor, hapo kwa nini hisia?
Tuone kwamba huyu Hisia ni kitu ambacho kimewekwa katika asili ya mwanadamu, na ili uweze kuvutiwa kuwa karibu na mtu ni lazima kihisia uhisi ile nia na haja ya kumuhitaji yule mtu. Na kwa asili kijana wa kiume akishapevuka na kijana wa kike akishapevuka, utaona tu hata maisha yao yanabadilika, namna walivyokuwa wanahusiana, hata kwenye jamii inatofautiana, kwa sababu kila mmoja anaanza sasa ama kuwa na tahadhari na mwenzake ama kutamani kuwa karibu na mwenzake.
Okay, sasa Pastor, hebu tutazame ni maandalizi gani yanaweza yakafanyika ili kijana sasa kuweza kuwa na haya mahusiano ya kihisia. Ni maandalizi gani yanayoweza kufanyika katika pande hizi zote mbili?
Ana, kuna changamoto kidogo kwenye namna ambavyo watu wanaingia kwenye mahusiano. Unajua kijana wa kiume yeyote akishafikia ule umri wa kupevuka, hisia zake automatically zinamfanya ahisi kwamba anapaswa kuwa na kijana wa jinsia tofauti, yaani wa kike.
Naam.
Lakini wa kike pia naye anaanza kuhisi kwamba anapaswa kuwa na wa kiume.
Naam.
Lakini hoja ya msingi inaweza ikawa, je, ni kweli huo muda tayari anakuwa anastahili kuingia kwenye mahusiano au ni kwa sababu tu ya ile hali ya kawaida? Yapo maandalizi ya msingi ambayo kijana wa kiume ama wa kike ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano anapaswa awe nayo.
Yes.
Kwanza, cha kwanza kabisa ni ukomavu wa akili.
Ukomavu.
Mahusiano sio jambo jepesi. Ni jambo gumu kwa sababu unakwenda kukaribisha akili nyingine iwe karibu na akili yako. Kwa hiyo kama haujawa na ukomavu, unaweza aidha ukavunjika moyo. Ndio maana utasikia visa vya baadhi ya watu kujinyonga kwa sababu ya mahusiano. Wengine utasikia amepoteza kila kitu, alikuwa na biashara, biashara ile inaharibika kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu pengine akili ilikuwa haijakomaa. Na tunaposema ukomavu wa akili hatumaanishi umri.
Naam.
Hapana, akili yako inapaswa iwe imeshajua kuhusu jinsia ile nyingine unayokwenda kuanza kuhusiana nayo kwa wastani mkubwa sana. Na hicho ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa ambacho mtu anapaswa kufahamu ni kipengele kinachohusu ukomavu wa kiakili. Lakini maandalizi mengine ambayo yanahitajika ni maandalizi ya kimwili. Lazima mwili wako uwe tayari kabla haujawaza hivi. Na hapo kuna nyanja mbalimbali kwenye mwili hapo.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kuviangalia. Cha kwanza lazima ujue kwanza, hivi ninavyotaka kuingia kwenye mahusiano, mwili wangu unaweza kukabiliana? Kuna kuumwa, una afya yako na vitu vingine mbalimbali ambavyo ni lazima uviangalie kabla ya hapo.
Ndio.
Lakini kuna uchumi.
Yeah.
Mara nyingi vijana wanapenda kuanza mahusiano kabla ya kuangalia uchumi wao. Kwa mfano kijana wa kiume, kwenye jamii za Kiafrika zamani, kijana kabla ya kuanza mahusiano alihakikisha kwanza ana nyumba, alafu enzi hizo hata ukitaka kuoa watu walikuja kukagua kama kitanda chako kiko vizuri au la.
Naam.
Lakini uchumi kwa ujumla, yani uhakikishe kwamba unashughulika sana, una kitu fulani kinachokuingizia fedha ambacho ni kazi halali ambayo unaona kabisa hii itafanya hivyo.
Naam.
Ili sasa mnapoingia pamoja kusiwe na mawazo, kwa sababu wakati mwingine mkishakuwa ni watu wawili sasa, ubongo unaweza ukabishana.
Naam.
Lakini kama ulishaanza kitu ni vizuri. Kwa hiyo kama ni elimu, uwe umeshaipata hiyo elimu. Na hapa sasa kwa vijana wengi ni changamoto, maana wengine wanaanza mahusiano bado hata wanajitafuta, lakini ni vizuri sana angalau uwe umeshaona mwelekeo wa maisha mengine tofauti na haya mengine ya kihisia ambayo tunakuwa nayo.
Naam. Asante Pasta kwa ufafanuzi huo, maandalizi ambayo yanapaswa kufanyika kihisia, komavu wa kiakili, pamoja pia na maandalizi ya kiuchumi. Wapo watu ambao wamekomaa na wana maandalizi mazuri, uchumi wao uko vizuri, lakini wanapoingia kwenye mahusiano unakuta kuna changamoto. Unafikiri ni changamoto zipi ambazo zinawapelekea hawa watu kuwa na changamoto, ama changamoto kwa ujumla zilizopo katika mahusiano ni zipi?
In fact, unajua uchumi pamoja, kwanza kuna baadhi ya vitu ni vigumu sana kuvimeasure.
Naam. Yeah.
Sio rahisi kupima kwamba huyu mtu amekomaa kiakili hata kama ana umri mkubwa.
Yeah.
Lakini unaweza kupima labda kwa kuangalia jinsi anavyo react kuhusu mambo. Mara nyingi kwenye kipindi cha mahusiano vijana huwa wanapenda kuambiana maneno mazuri. Lakini nafikiri maneno yanayotakiwa hasa ni yale maneno halisi. Ili uone mtu ana react namna gani unapomwambia maneno halisi.
Sasa message nyingi ambazo tunapeana na jumbe nyingi ni ninakupenda, we ni mzuri, nini, lakini umewahi kumwambia kwamba we ni mbaya ukaona anavyo react?
Mm. Mm.
Kwa sababu vile atakavyo react baada ya kumwambia wewe ni mbaya ndiyo inayoonyesha sasa kwamba huyu mtu huwa ana react namna gani hasa kwenye upande hasi, kwa sababu maisha yanakuwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo wa mfano, lakini zipo changamoto nyingi pia ambazo mtu anaweza akaangalia na mambo yakawa vingine.
Mm. Ndio. Ndio. Okay. Na nini kinaweza kikatusaidia basi tukadumu katika mahusiano?
Kwanza kabisa siku hizi mahusiano yamekuwa na changamoto, kwa sababu ni kama kwamba baada ya kupatikana mitandao ya kijamii na simu na mawasiliano ya karibu, watu wakianza mahusiano wanafikiri wameoana, watahisi labda ni mke na mume.
Mm. Kabisa. Naam. Mm.
Kwa hiyo mtu anataka hata kukutawala, yaani mtu anakupigia simu anasema uko wapi saizi, inakuwa kama jeshi hivi.
Mm-hmm. Au kama unaongea na simu anakuambia ulikuwa unaongea na nani?
Unaulizwa ulikuwa unaongea na nani? Sasa ni ngumu sana kuanza tena kujieleza nilikuwa naongea na fulani.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Ndio.
Sasa vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo makini ni vitu kama hivyo ili kudumu kwenye mahusiano.
Mm.
Cha kwanza ni lazima kwanza tuwe tumekomaa.
Mm.
Cha pili, uingie kwenye mahusiano na mtu ambaye una uhakika kwamba na yeye anahitaji mahusiano, yaani malengo yenu yafanane. Kwa mfano, unaweza ukakuta wewe ni binti labda mkubwa, unahitaji kuolewa, alafu unaingia kwenye mahusiano na kijana ambaye hajawa tayari kuoa, lakini anataka aitwe ana mpenzi.
Mm.
Kwa hiyo malengo yenu unakuta ni tofauti.
Ni tofauti.
Lakini kama unatakiwa sasa unapoingia kwenye mahusiano muwe na malengo yanayofanana, kwamba hiki na hiki tumesha achieve, kwa hiyo ambacho tunacho sasa hivi lengo letu linafanana. Malengo yakitofautiana ni rahisi sana kupishana kwenye mtazamo.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza, malengo yanayofanana. Lakini kitu cha pili, unapoingia kwenye mahusiano ili mahusiano yako yadumu, uwe kwenye mahusiano ya kiroho, mahusiano halali kwenye jamii.
Mm. Mm.
Mahusiano mengi siku hizi yanakuwa ni mahusiano ambayo watu wakishaanza wanatamani waanze kuishi pamoja. Unakuta kijana anakwambia njoo weekend unifulie nguo, na wewe unaanza kwenda. Sasa kadri mnavyokuwa hivyo inakuwa ni tofauti. Na sasa kwenye psychology, kwa sababu hapo ndio kwenye area ambayo siwezi kuacha bila kuwaeleza, ni kwamba mahusiano hayo ya ukaribu wa namna hiyo wa kuitana kila siku kuwa pamoja hayawezi kuwaacha bila kuingia kwenye mahusiano ya kingono mara nyingi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na mkishaingia hapo, msichana ukilala na mwanaume ambaye hajakuoa, kwanza unapolala naye tu unapoteza 75% ya namna alivyokuwa anakutarajia.
Mm. 75%.
75% zinashuka pwa!
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapima unabaki na hali gani. Kwa hiyo huyu kijana, kwa sababu saikolojia ya wanaume huwa anapenda kujaribu kitu ambacho hajakijaribu.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hapa ameshajaribu na pameshashuka kwa 75%, hamu yake inahamia upande mwingine ambako
Mm. Hajajaribu.
hajajaribu. Kwa hiyo atajaribu na penyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi leo kama ungeniuliza kwamba kwa nini ndoa sio nyingi na mahusiano ni mengi, changamoto ya kwanza ni kwa sababu watu wanaingia kwenye mahusiano ya kingono kabla ya kuoana.
Mm. Mm.
Na nikupe assignment moja.
No.
Kama wanawake wasichana au mabinti ambao wana umri wa kuolewa wangekaa kikao, alafu wakakubaliana kwamba hatutaingia kwenye mahusiano ya kingono na kijana yeyote mpaka tutakapokuwa tumeolewa, na kuhakikishia ndoa zitafungwa kila wiki.
Mm. Aise.
Kwa hiyo dawa mnayo ninyi wenyewe na namna nyingine. Lakini sasa tusiende upande mmoja.
No.
Vijana wa kiume pia. Kijana wa kiume ameumbwa na tamaa ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano ya kingono yanaweza yakamfanya asiwe na haja tena ya kuoa, kwa sababu na siku hizi anakwambia nitazaa mwanangu mmoja huko, nitapata mtu wa kunizalia na kwingine.
Ya kuoa.
Kwa hiyo sitakuwa na mahitaji hayo. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano yanayoenda hivyo. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu unachopaswa kujua ni kimoja.
Mm. Ndio.
Mungu alikusudia kwamba mahusiano ya kijana wa kiume na wa kike hitimisho lake liwe tu wanapoingia kwenye ndoa, ndipo waanze kujuana.
Mm.
Na watu wengi ambao wanaoana wakiwa wameshajuana hapo zamani kimwili, yaani kwa maana ya mahusiano ya kingono, asilimia ni nyingi sana za kutokuaminiana baadaye.
Mm. Mm. Yeah.
Na ukishakutana naye kwa mfano, siku nyingine tena akashika hata simu yako tu akakuta ulikuwa una chat na mtu, lazima akuulize ulikuwa una chat na nani. Ukichelewa kurudi nyumbani akakupigia simu akakwambia vipi, ukaambia bado niko kwenye gari, wazo lake linasema huyu atakuwa alikuwa anakutana na mtu kama vile nilivyokutana naye sehemu fulani au siku ile sehemu fulani.
Siku ile. Mm.
Kwa hiyo saikolojia zinaharibika. Kwa hiyo vijana tunapaswa kuwa na mtazamo, uingie kwenye mahusiano na mtu ambaye lengo lake ni hilo, na msianze mambo mengi yasiyo na sababu.
Mm. Mm.
Mnaweza mkapanga mipango kadha wa kadha ya maendeleo, mnaweza mkapanga, lakini msipange kana kwamba tayari sasa mnaendelea pamoja, kwa sababu bado ni mahusiano na lolote linaweza likatokea.
No. Yeah.
Lakini jambo jingine, siri.
No. Sili.
Mara nyingi watu wengi wanavujishiana siri kabla haijahitajika. Yaani mtu anasema mambo yake yote. Uliwahi kuwa na nani zamani? Ambia mimi nilikuwa na date na wasichana 9. Sasa wewe ni wa 10.
Mm.
Sasa akisikia hivyo anaenda, lakini moyoni anakuwa na wasiwasi kwamba huyu kweli wale 9 kweli mimi nawazidi nini? Lakini kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mnaweza kuzungumza, lakini kuna baadhi ya vitu vinabaki ni siri ya mtu.
No.
Lakini pia wengine wanavujisha historia zao za nyuma.
Mm.
Nilikuwa hivi na hivi na hivi. Maisha ya mwanadamu yana mambo mengi ambayo mtu anayapitia, na kuna mengine unatubu kabisa, unaacha, huwezi kuendelea nayo.
Mm.
Kwa hiyo mengine ambayo yabaki yako wewe na Mungu wako na namna ulivyorekebisha, sio kuweka wazi kila kitu.
Pastor, mimi hapo nilikuwa nina kaswali kidogo. Tunasisitizwa kuwa wawazi, kuwa muwazi mbele ya mwenzako. Kuna ubaya gani kumwambia mimi nimepitia hii na hii? Ni makosa.
Unajua kisaikolojia, kijana wa kiume na kijana wa kike ni watu wawili tofauti, na saikolojia zao zimeundwa katika mambo mawili tofauti tofauti.
No. No. Ndio.
Yapo mambo ambayo mnapaswa kuwekana wazi, mfano magonjwa ya kurithi, kama kuna sikoseli na vitu vingine.
Yeah.
Lakini pia mnaweza mkawekana wazi elimu, umesoma wapi, nini na nini, hayo mnaweza kuweka wazi.
Mm. Mm.
Lakini pia mnaweza mkawekana wazi wazazi, hiyo pia mnaweza kuweka wazi.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya vitu kisaikolojia na kimuundo havitakiwi kuwekwa wazi, ni siri.
Mm.
Na hivyo vitu sio tu kwamba havitakiwi kuwekwa wazi kwa mtu ambaye mnahusiana, havitakiwi kuwekwa wazi vingine kwa mtu yeyote. Kwa sababu ulivifanya sirini na umerekebisha sirini, vinapaswa kuwa vyako, kwa sababu maisha hubadilika. Sasa kwa mfano ndio ulishamwambia kila kitu, umeshamwambia namna ulivyo, alafu sasa ndio amepata mwingine wa tofauti amekuacha. Ndio yale maumivu sasa kuyatibu inakuwa kazi ngumu sana.
Nilimwambia kila kitu.
Unasema mimi nilimwambia kila kitu, sasa unaona tena ameniathiri. Na wewe mwenyewe ukimuona kweli kila siku unakuwa unajua kabisa huyu anafahamu kila kitu kunihusu mimi. Kwa hiyo ni kama ulibaki uchi mbele yake sasa.
Yeah.
Kila kitu uliweka wazi. Lakini vingine unaficha tu, yani unakuwa kama ukamwambia hicho amzaa hicho reserved.
Yeah.
Wewe bwana uliwahi zamani kuwa na umewahi kuwa kwenye mahusiano na wasichana wangapi? Ndio hiyo reserved. Hiyo tuiache, ila tunaendelea vizuri. Kwa sababu hata hivyo wale wengine waliopita hawawahusu.
Mm.
Hii si mnataka kuunganisha ninyi wawili?
Mm. Yeah.
Sasa ninyi wawili mnahusishaje tena kijiji kizima, sijui mkoa, sijui nini? Hapana, inapaswa iwe hivyo. Sasa kama unataka sasa kujua kuhusu mwenzako tabia zake za zamani, ili usiingie kwenye mahusiano na mtu asiyefaa, chanzo hakipaswi kuwa yeye, chanzo kinapaswa kuwa mtu mwingine.
Mm. Mm. Mwingine.
Na ikitokea umegundua kwamba hajakufaa kwa sababu ya tabia labda mbaya mbaya, usimwambie.
Mm. Simwambie.
Usimwambie kwamba ninakuacha kwa sababu ya tabia mbaya mbaya.
Is. Mm.
Utamvunja moyo, na ndio maana wengi wamevunjika moyo. Mtu anataka kuachana na mtu anambia mimi nakuacha, ndio maana ulifanya hivi na hivi. Hapana.
Unaweza ukayatunza yale kwa kumtunzia pia utu wake, kwa sababu mwanadamu utu wake ni kitu kikubwa sana, na kikiondoka anaweza akaamua hata kuondoka duniani
Yeah. Asante mtazamaji, huyu ni Mchungaji Shadrack Masumbuko. Nasisitiza kuwa makini katika mahusiano na kutunza utu wa mtu. Nimechukua hiyo pasta.
kabisa.
Na pasta, nitamani turudi mahali fulani hivi ulizungumza kwamba mdada au mkaka wakibahatika wakashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kwa mwanamume kuna 75% huwa zinashuka, kitu ambacho kwa kweli kinashusha hadhi ya binti. Je, kwa binti mimi naweza nikapungukiwa asilimia ngapi kwake, ama hilo tatizo huwa upande mmoja?
Ya sasa, na hapo ndio pagumu, kwa sababu kwa mwanamke ukishakutana na mwanaume tayari anaingia kwako kimahusiano na unaanza kuwa karibu naye kama mmeo.
Yeah. Zaidi.
Sasa wewe unaanza kumtegemea kwamba huyu ni mwanaume wangu, kumbe yeye alishashusha 75%. Sasa wewe umeongeza, yani umekutana naye wewe umeongeza tayari, wewe unaanza kumuona kama mume, halafu yeye anaanza kukuona ameshapunguza 75.
Okay. Kupunguza.
Na hapo ndipo panakuwa na changamoto, na ndio maana kuvunjika kwa mahusiano kwa namna moja au nyingine kuna athiri kiasi kikubwa kwa upande wa jinsia ya kike, kwa sababu yeye hisia zake akishalala na mtu tayari ameshaingiza hisia za jumla kwamba huyu sasa tayari.
Ndio.
Na sio hivyo tu, lazima nimwambie mtazamaji kwamba pia mtoto wa kike akikutana na mwanaume hamwachi hivi hivi.
Naam.
Lazima kuna namna fulani hivi yale mahusiano yanamwachia vitu fulani hivi, na baadaye huwa inaweza kaja kuathiri hata mbeleni kwenye vizazi, kwa sababu huwa kuna namna fulani hivi, kuna jinsi fulani zinaweza kubaki na kwa huyu mtoto wa kike, tusiseme mwanamke, katika muktadha wa kipindi cha leo inabidi awe kwa binti.
Kwa nani? Kwa mtoto wa kike. Kwa binti. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyu binti atakuwa na baadhi ya vinasaba vya watu tofauti tofauti. Sasa ni hatari, sio jambo lenye afya.
Ni hatari.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikusudia kwamba ndoa iwe baina ya mtu mke na mtu mume, kwa sababu kile kitu kinaleta muunganiko fulani.
Akazuia. Mtu.
Kuna baadhi ya watu siku hizi utasikia wanakwambia mtu wa kwanza kulala na mwanamke fulani huyo ndiye mmewe. Hawa wengine wanaokuja basi hizo ni falsafa fulani hivi, lakini sasa kuna damu ya Yesu pia huwa inarekebisha.
Naam.
Hatuwezi kuhitimisha jumla kwamba sasa ambao walishafanya hivi walikosea, lakini tunaweka msimamo kwamba kisaikolojia, kiroho na kimuundo ni vizuri watu wakajuana baada ya kuoana.
Naam.
Hata huyu wa kiume kuna mambo mengi hatujazungumza, lakini ukiyatazama utaona kwamba huyu wa kiume naye anaanza kuwa mwanaume kabla hajawa mwanaume.
Ndio. Okay.
Kwa sababu alitakiwa siku ile ameanza majukumu, ndiyo sasa. Sasa huyu ameshalala na msichana huyu, ameshalala na msichana huyu. Kwa hiyo hata kichwa chake discipline ile ya wanaume na nini vinapotea sasa. Anabaki tu ni kiumbe fulani mwenye uwezo wa kukutana kimwili, ambaye sasa anakuwa champion, anaweza kaa anajisifia wapi na wapi nini, lakini lazima turudi kwenye basics za awali ambazo zinaweza zikatujengea heshima, utu na muundo wa mahusiano bora.
Asante mtazamaji ambaye unatufuatilia katika wasaa huu. Ni kipindi maalum kinachosema vijana na mahusiano. Tumetazama kwa kiasi fulani. Huyu ni Mchungaji Shadrack Meshak ambaye ni mbobezi na mtaalamu pia wa saikolojia. Amezungumza vitu vizito hapo, naamini na wewe kama kuna kitu kimekugusa basi unaweza ukachukua hatua. Pasta, tunapokuwa tunaelekea katika dakika zile za mwisho, ni tufanye nini sasa ili tuweze kuwa na mahusiano yenye tija katika karne hii ya 21?
Naam. Tunaishi kwenye karne yenye changamoto. Karne ya 21 ni karne ambayo utandawazi, kila mtu anazungumza kuhusu mahusiano.
Ndio.
Ukienda TikTok, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na mitandao mbalimbali, kila mtu anazungumza kuhusu mahusiano.
Ndio.
Lakini pia sio hivyo tu, hata aina ya kizazi tulicho nacho.
nacho kinatofautiana.
Ndio.
Kama kuna binti fulani labda wa karne za nyuma alikuwa na utii fulani hivi, sasa hivi inaweza ikawa tofauti kwa sababu pia exposure pamoja na mambo mengine yamebadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu tunapaswa kuvifahamu ili tudumu kwenye mahusiano yetu. Kwanza kabisa, usiingie kwenye mahusiano kabla hujawa tayari.
Yeah.
Yaani usiingie kwa sababu ya pressure. Kuna ile unaambia wewe una miaka hiyo hata hujapata, unasema kweli bwana na mimi nijaribu. Mwingine unasema sasa mbona sasa umri umeenda? Sasa jaribu, mwisho unaingia tena kabla hujawa tayari. Kwa hakikisha kwanza uko tayari.
Mm.
Na uko tayari kufanya nini? Katika muktadha huu uko tayari kutafuta mwenzi wa maisha.
Mm.
Labda ngoja niwaambie, kwenye theolojia ya Biblia Mungu huwa hatoi wapenzi, anatoa mke.
Yeah.
Mungu hakupatii mpenzi, anakupatia mke.
Okay.
Kwa hiyo kama haujawa tayari kutafuta mke, sio vizuri kuanza kuzunguka kila mahala, kwa sababu pia unacheza na hisia za wasichana wengi, mwisho unakuwa na maadui wengi. Sasa kila ukipita hivi msichana anasema alaaniwe huyo, kila ukipita hivi anasema huyo binti alaaniwe huyo. Kwa hiyo mtu kwanza awe tayari.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi sana,
Ndio.
uchague mwanamke ambaye unadhani au mwanaume ambaye unadhani umesharidhika kwamba hili ndio hitimisho la mambo yangu. Usijaribu jaribu sana kila mahala, kila unayemuona tu unajaribu. Hapana, chukua muda alafu jiridhishe, anzisha mahusiano. Na unapoanzisha mahusiano pia chagua miongoni mwa watu ambao mna mtazamo unaofanana. Kama ni Mkristo ni vizuri ukachagua miongoni mwa hao wenzako.
Mm.
Kama ni mtu wa dansi ni vizuri ukachagua kule, kwa sababu ukichagua wa tofauti utalazimika kwenda dansi na yeye, halafu mkienda kule ataonekana mshamba.
Mm.
Kwa sababu mtakapo dansi kwenda mbele yeye atarudi nyuma. Sasa akirudi nyuma tena utajisikia vibaya.
Mm.
Kama ni kanisani, kuna siku itafika ambapo watu wanatakiwa wa present wenzi wao. Wewe sasa wa kwako siku hiyo utakuta hajaja, ameenda mpirani.
Mm.
Utajisikia vibaya. Kwa hiyo na kama ni shabiki fulani, ni bora pia ukaangalia ambaye angalau mnaelekeana kwenye ushabiki, ili hata mkifurahi mfurahi pamoja kama timu zenu zimeshinda. Kama mmefungwa mmefungwa pamoja, kwa sababu kuna wakati kwa mfano timu ya mwanamke imeshinda, halafu ya mwanaume sasa imefungwa.
Mm.
Kwenye utani huo mnaweza mkaishia pabaya.
Mm.
Hoja nyingine ambayo ninadhani ni ya msingi na ni ya mwisho, kwenye namna gani tufanye kwenye karne hii, tuache kujifunza kutoka kwenye mitandao ya kijamii, tujifunze kwenye maisha halisi, kwa sababu ile kila kitu tunachokiona kinaruka kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa na kameramani na director.
Ndio, Pastor. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati alimwambia hiyo futa hiyo, hiyo haujafanya vizuri hiyo, akafuta.
Mm.
Kuna wakati alimwambia ifanye hivi. Sasa kwenye maisha halisi hatuna kameramani wala hatuna director.
Inaenda moja kwa moja.
Unaenda moja kwa moja. Kwa hiyo kama umejifunza mahusiano namna ya kufanya kwenye mitandao unasahau, lakini elimu nzuri kabisa ya kimahusiano ipo na unaweza ukapata kwenye vitabu mbalimbali vinavyoandikwa na ukapata zile basics kuliko kwenda kwenye contents ambazo zinakuwa zimeandaliwa na mwisho wa siku hazitupatii uhalisia wa maisha ambayo tunayaishi kwenye jamii.
Mm. Mm. Asante Pastor, ushauri wako kwa vijana wakiwa katika mahusiano kwenye karne hii ya 21, wengi wao pia tumekuwa sio waaminifu, tunadanganyana. Unatushauri nini?
Naweza nikazungumza katika nyanja mbili.
Yeah.
Cha kwanza, tunapaswa kuwa waaminifu na kuambiana ukweli.
Ndio. Yeah.
Lakini cha pili, usiingie kwenye mahusiano ukiwaza kwamba ndio mwisho. Lolote huwa, yani usimalize maneno.
Mm.
Kwa sababu ukimaliza maneno itakuwa ngumu. Na kwenye karne hii mimi ningewapendekezea usimkabidhi mtu yeyote moyo wako.
Mm?
Unaweza ukampa photocopy, ili likitokea lolote uwe na namna ya kutoka, kwa sababu hatuwezi kupima roho za watu, na mara nyingi watu wanaotudanganya ni wale ambao walikuja vizuri, lakini sasa mwisho anakugeuka.
Yeah.
Kwa hiyo wewe muombe Mungu, alafu ukishakuwa hivyo uwe na tahadhari zako unapoanzisha mahusiano, ili usiumizwe sana kuliko aliyekuacha, kwa sababu mimi nadhani aliyekuacha ndiye alitakiwa aumie zaidi. Lakini unapoachwa ukaingia kwenye msongo, huwezi tena kwenda mbele, inaonyesha kwamba haukuwa na uelewa sahihi kuhusu karne yetu. Sasa hii ni karne yenye changamoto nyingi, lolote laweza kutokea. Kwa hiyo lazima uwe flexible kukubaliana na hali ambayo inaweza ikatokea ili uendelee mbele, kwa sababu wanadamu wako wengi, wanaweza wakawa umeshindana na watu labda wa Dar es Salaam, lakini nchi hii ina mikoa mingi pia. Kuna Zanzibar pia.
Kwa Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na vyote vijazavyo. Kuna Ulaya, kuna Marekani, na kuna baadhi ya watu hujakutana nao hapa duniani, lakini ni watu wema. Kwa hiyo ukijipa muda ukaona kwamba hili limepita, ngoja niendelee na jingine, ni rahisi sana kule kwenye lile jingine. Unaweza ukakutana na mtu mwema tu na ukaona ni hivyo. Lakini ukijiathiri, hata ukikutana naye utakuwa tena haufai tena kwa matumizi halali ya mahusiano.
Okay, Pastor. Hapo kwenye kutoa photocopy, hebu pakazie kidogo.
Kuna ile mtu anakwambia nilimkabidhi moyo wangu, halafu sasa ndiye amenifanyia hivi. Hiyo ndiyo changamoto, kwa sababu yani moyo unatakiwa mkabidhi Mungu tu.
Okay.
Mungu ndiye anayepaswa kupewa moyo, lakini wanadamu huwa tunakubaliana tu kwamba bana tumefikia hapa. Sasa siku yoyote makubaliano yule mwanadamu anaweza kayavunja, kwa sababu kama watu wanavunja mahusiano na Mungu aliyewaumba, sasa wewe una level ya Mungu?
Okay.
Huwa hauna. Kwa hiyo na kwa nini nazungumza hivyo? Mtazamaji na msikilizaji anapaswa anielewe ya kwamba ninapozungumza hivyo sijamaanisha kwamba watu wasipendane na kuaminiana.
Ndio.
Ninamaanisha ya kwamba mwanadamu yeyote aliyepo hapa duniani hapaswi kuaminiwa 100%. Na hata wewe mwenyewe unayeingia kwenye mahusiano usijiamini, kwa sababu hata wewe ni mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uweke gepu ili lolote likitokea unaweza ukaendelea. Sasa kama ulikabidhi moyo, huyu mwingine unayetakiwa kuendelea naye utampa nini sasa?
Na moyo wote ushakabidhi.
Utaanza kuwa na kauli kauli fulani ngumu ngumu hivi, wanaume wote hawafai. Kumbe shida yako ulikabidhi moyo kwa mtu mmoja hivi akakutapeli, au labda kwa makosa yako wewe mwenyewe akaona haufai. Kwa sababu kuna wakati mtu anakuacha sio kwa sababu haufai, ni kwa sababu tu haumfai yeye. Lakini kuna watu wengine ambao unaweza kuwafaa tu vizuri, na sio kila mtu ambaye hafai maeneo haya tuliyopo kwamba hafai tena maeneo mengine.
Unaweza kuwafaa.
Kila mtu anafaa kulingana na muda fulani hivi. Lakini shida ni kwamba tunakabidhiana sasa mioyo. Ukikutana na mmoja, yani unaona dunia nzima ni huyo, unaweza kuanza hata kutukana wengine wote unaowaona, lakini kumbe unafanya makosa. Kumbe ulitakiwa tu ujue kwamba huyu tumekubaliana hivi, tumeshikamana, lakini likitokea lolote, moyo wangu bado nitatoa kopi nyingine, nitakabidhi sehemu nyingine, halafu nitasogea mpaka nitakapofika mahala ambapo nitaingia sasa kwenye ndoa.
Pasta, mimi huwa ninajiuliza kwa nini huwa inatokea unajikuta unamkabidhi mtu unamwamini asilimia zote, kisaikolojia hii imekaaje?
Mara nyingi watoto wa kike huamua kutokana na hisia, na watoto wa kiume huamua kutokana na matokeo, matendo halisi.
Naam.
Sasa hapo, na ndio maana unaona message nyingi sana zinazohusu zenye feelings, zenye hisia zinawavutia sana watoto wa kike. Kwa sababu wao huamua kutokana na hisia. Kwa hiyo kinachosababisha ni kwa sababu watoto wa kiume wanawa stimulate, sijui Kiswahili kinaweza kikawaje hapo, lakini wanakutengenezea msisimko wa kihisia. Kwa hiyo utaamua kutokana na zile hisia na impact itakuwa mbaya. Lakini huyu wa kiume naye anaona sasa matokeo. Kwa hiyo alikuwa na matarajio 1 2 3, labda alitegemea labda Ana tukutumie kama case study, lakini itakuwa katika vitu vizuri.
Yeah. Yeah.
Alitegemea labda Ana ni mtu fulani hivi ambaye labda anapokea wageni kwa staili fulani hivi ambayo yeye anaiwaza kichwani. Kwa sababu kila mtu ana picha ya mtu anayemtaka kwenye mahusiano. Kwa hiyo ile picha ambayo anayo sasa, baadaye akiangalia anaona matokeo yanakuwa tofauti. Sasa wakati huo matokeo yanakuwa tofauti, wewe hisia zako sasa, kwa sababu alikuwa anakuambia maneno matamu, nitakupeleka Dubai, nitakuanzishia duka sijui Kariakoo, tutanunua meli moja sijui itakuwa inapeleka watu Zanzibar na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anapokuwa amevijenga vile kichwani, huyu binti anaanza kuwa anaanza kuamua, lakini anaamua kwa hisia na wakati fulani hafikirii.
Naam.
Huwa anawaambia watu kwamba mtu anaambiwa kwamba nitakununulia gauni la chuma. Sasa anaanza kuwaza kichwani kwamba hivi, yani nitavaa gauni. Hajawahi hata kuona kwamba hivi nimeshawahi kuona mtu hata mmoja amevaa gauni la chuma, lakini anaahidiwa vitu ambavyo pengine sio halisi.
Amevaa gauni la
Kwa hiyo mimi nadhani suluhisho linaweza likawa hivi.
Tuache kuamua mambo yanayohusu mahusiano kulingana na hisia za kimsisimko. Tuamue kulingana na vitu halisi ambavyo hata we mwenyewe unaweza ukavifanyia utafiti na ukaona hiki kinafanya kazi na hiki hakifanyi kazi.
Vilivyopo. Kazi.
Na ndio maana unaona kwenye ndoa za zamani ni kama zilidumu, kwa sababu wanakwambia kaoe kwa fulani, na pale kwa fulani kuna mabinti ambao wanalima sana, na kweli ukienda unakuta wanalima.
Wanalima.
Lakini sasa mengine ni ya kihisia tu.
Okay, asante sana mtazamaji, naamini umepata mengi kutokea hapa katika ukurasa wetu wa akaunti ya Segerea Adventist Media. Huyu ni mchungaji, kwa kweli ametujuza mengi. Kuwa makini na ahadi, hakuna gauni la chuma na mengine mengi. Pasta, basi tumefika tamati, naamini mtazamaji amejifunza mengi na tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Mungu akubariki.
Asante sana.
Karibu umshukuru Mungu kwa ombi.
Nimefurahi kuwa pamoja nanyi na tuombe.
No. Asante.
Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tumejifunza mambo kadhaa yanayohusu mahusiano. Katika yote haya tuliyozungumza, jina lako ni kuu sana. Kwanza kabisa ninaomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu nia ya dhati ya vijana wengi ni kuwa katika mahusiano bora na yanayowafikisha kwenye tamati ambayo ni kuunganishwa katika ndoa. Endelea kuwabariki vijana wako popote walipo. Lakini zaidi ya yote, Mungu wa mbinguni, tutengeneze msimamo kuwa watu wenye uwezo wa kuaminiwa na sisi kuwa na uhakika na kile ambacho tunaendelea nacho kama vijana. Neema yako iwe pamoja nasi katika masaa haya, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.